Jambo msikilizaji, hongera kwa kuwa wakati wote umekuwa ukifuatilia simulizi hizi ambazo tunakuletea kupitia hapa Kombozi FM. Ninakupa hongera kwa sababu ninatambua ya kuwa umekuwa ni mtu pekee ambaye umekuwa ukifuatilia kwa kina na kwa karibu mno mfululizo wa simulizi hizi. Naam, hii leo katika mwendelezo wa simulizi yake Bwana Elias ambayo tumeianza sehemu ya kwanza iliyopita, Bwana Elias ambaye ametumikia kuzimu kwa miaka si haba. Hii ni sehemu ya pili ya simulizi yake, lakini sehemu hii ya pili inatanguliwa na ile sehemu ya kwanza ambayo tuliweza kumfahamu Bwana Elias kule alikotoka na chanzo cha yeye kumtumikia shetani pamoja na mambo mengine. Sehemu ya kwanza iliyotangulia, Elias alitueleza kwa kina mno namna ambavyo watu wanachukuliwa misukule huku katika hali ya kawaida wakionekana kwamba wamekufa kabisa. Lakini Bwana Elias hakuishia hapo. Alitueleza pia mazingira ya kumbadilisha na kumtoa nyumbani huyo msukule na kazi wanazozifanya baada ya kutolewa. Aidha, Elias alitueleza kwa jinsi alivyokuwa akitafutwa na watu mbalimbali tena wenye dhamana kubwa katika jamii ambao walitaka huduma yake na mengine kadhaa. Na leo hii katika mwendelezo wa simulizi hii tutaanzia pale alipokuwa akijaribu kutueleza aina za fisi wa kichawi wanaotumika kuwasafirisha wachawi wenyewe mahali kule wanapohitaji kwenda. Na hujachelewa kwa kuwa hii ni sehemu ya pili tu tangu tulipoanza simulizi yake Bwana Elias. Kwa haya na mengine mengi, ungana nami kuanzia sasa na hata pale tutakapotamatika katika simulizi hii, ikiwa ni sehemu ya pili. Simulizi hii ya Bwana Elias Mshabaha inatufunulia siri za ulimwengu wa giza, siri ambazo shetani kupitia wajumbe wake ambao ni wachawi na waganga pamoja na watu wengine, namna wanavyofanya kazi kwa kutumia mbinu mbadala ambazo wao wanasema kwamba ni sayansi mpya. Ikiwa una simulizi, kisa ama mkasa, usisite kuwasiliana nami kupitia nambari yangu ya simu ya mkononi 0744 937 836 na katika mitandao ya kijamii kwa jina la Bosco Robert. Karibu makinike nami hata tamati.
Labda niseme kitu kimoja. Fisi anatumika kwa mambo mengi. Kuna fisi halisi wa porini na kuna fisi wa wanadamu. Manake ninapozungumzia fisi huyu anayetumiwa na wachawi sio yule ambaye ni huko porini. Fisi anayetumiwa na wachawi ni yule mtu aliyekufa akavishwa sura ya fisi. Kuna mtu aliyekufa wamemchukua msukule, alafu huyo huyo mtu anavishwa sura ya fisi. Kwa lugha nyingine ni mtu anabadilishwa kigindu, wanaita Wasukuma. Naposema kwamba kigindu, manake ni mtu aliyebadilishwa akavikwa, ni mwanadamu lakini ila amevaa sura ya nini? Ya fisi, na kubweka kwake anabweka kama fisi, ila ni mtu, ni binadamu. Huyo huyo binadamu amebadilishwa kuwa fisi, kazi yake ni kubeba hawa watu. Yaani amepewa nguvu ya kichawi, anawasafirisha hawa watu. Na kuna fisi ambao tunaweza tukamzungumzia fisi wa porini, ni fisi tu wa kawaida ambao hana kitu chochote. Lakini fisi anayetumiwa na mchawi ni fisi mtu, manake ni mtu aliyepotezwa katika ulimwengu wa kimwili akavalishwa sura halisi ya fisi, lakini ni binadamu. Na ndio maana huwa wachawi wengi wakiingia sehemu ikashindikana kutoka, hutakuta kwamba fisi yule yupo aliyewapeleka mahali pale. Manake yule mtu hawezi akaingia mahali na akashindwa kutoka. Manake alishapewa nguvu hata ambao wao wachawi wenyewe hawana ile nguvu.
Wanaompatia hizi nguvu ambazo zinawashinda wachawi kutokuwa nazo ni nani sasa?
Labda naweza nikasema kwamba mtu akishabadilika kuwa msukule anakuwa kwanza na nguvu ya tofauti ambayo hata mchawi yeye mwenyewe inafika sehemu hata misukule huwa inawashinda kuitunza. Yani yanawashinda, wanaamua kuyaachia. Manake wanapoyabadilisha unakuta kuna mapepo mengine. Manake ninapozungumza kwamba mtu ulishamhamisha katika ulimwengu huu ukamweka katika ulimwengu wa yale mapepo, mapepo yale nayo yanakuwa na nguvu tofauti tofauti. Unakuta kuna ufalume wa mapepo haya, kuna ufalume wa mapepo haya. So na wao huwa wanashindana. Ndio maana unakuta mchawi inafika sehemu haya haya mamtu aliyoyaua yanashindana na yeye, anaamua kuyatelekeza.
Yanazagaa mitaani. Ndio maana unasikia kuna limsukule sehemu fulani lilitokea. Maana yake yalimshinda nguvu. Unaona, yalipomshinda nguvu akaamua kuyatelekeza. Aidha labda namna ya kuyahudumia ilishindikana, akaamua kuyakimbia. Kwa hiyo tunapozungumzia hii fisi, fisi mara nyingi huwa sio fisi hizi za porini. Kuna fisi aina mbili za kichawi. Kuna fisi ambaye anatambulika, ndio maana unaweza ukakuta mtu anasema machale yangu yalinicheza nikashindwa kupita pale. Kuna fisi ambao wanamuita fisi mlulu. Yule fisi huwa hakui kimo cha kufika mahali pakubwa sana, huwa anakomea tu kama makinda ya mbwa yanapofikia yule fisi. Na yule fisi huwa anatumika kwa mambo mengi sana. Wasomi wengi wataalamu ambao wanatafuta tafuta mambo ya kienyeji wanamuita fisi mlulu au kampuma. Unaona, sasa wale wanaotafuta kale kamnyama, manake watu walishaidiwa utajiri mwingi na utajiri mkubwa kupitia kwa kamnyama. Na manyoya ya kale kamnyama ilivyo asili yake, ukikakuta ambako hakajaua, manake kale ndiko kanatumwa na kwenda kuua. Ukikakuta ambako hakajaua, asili ya yale manyoya yake ukiyaweka kwenye debe la unga yanaruka mpaka juu. Hata ukiyaweka chini ukafukia unga utayakuta tu yako juu. Sasa ile wameaminishwa watu wengi kwa ukipata ile ngozi ni utajiri tosha. Unaona? Kwa hiyo yule fisi naye wanamtumia sana kwa mambo hayo, na wanamtafuta wengi, wamepoteza fedha sana kwa ajili ya kutafuta kitu kama hicho. Ninapozungumzia tena huyu fisi ambaye anabeba hawa watu, kuna dawa moja inaitwa wija, dawa ya kujipoteza. Yaani ukijipaka hata wewe unapotea hata hapa mahali. Hata mimi nikijipaka mahali hapa nilipo hunioni tena. Kama ni sauti utakuwa unasikia sauti tu, ila mimi hunioni. Manake ile dawa, chimbuko la ile dawa ni haya haya mamisukule. Msukule huo huo unapandikizwa na mnyama, kinazaliwa kile kitu. Kitakapozaliwa wanaita jukuu la msukule. Litakapozaliwa lile jukuu la msukule, kinachofanyika linaenda kubanikwa yale mafuta. Yale mafuta yatakapotoka ndio sasa yanatumika kwenye mazingira ya uchawi mkubwa, wanaita wija au wengine wanaita watu wanaoyatafuta sana wanaita wairisiri. Yale mafuta yanatumika kwa mambo makubwa sana. Unaona?
Kwenye mafuta hapo tutafika mahali tutazungumza uchawi mkubwa ni wa aina gani na unatumikaje. Tutazungumza. Ulizungumza aina ya kwanza pale ya fisi na ukasema kuna aina nyingine ya pili ambayo ni yupi wa pili?
Fisi niliposema kwamba kuna huyu fisi ambao ni binadamu anabadilishwa kuwa fisi, na kuna huyu fisi mlulu ambaye ndio nimemzungumzia historia yake kwamba na manyoya yake matajiri wengi hata kwa hapa Mwanza, Bariadi, wengine walishabahatika kumpata na wakatajirika kweli, kwa sababu ufalme wa shetani unawapa mali lakini mali sio za kudumu. Wapo waliotajirika kwa namna hiyo, wapo manake naye msemo huyu fisi wa pili ambaye ni mdogo hapiti kwenye kimo cha mbwa wale wadogo wadogo waliozaliwa. Yule fisi anatumiwa sana na wachawi. Mara nyingi unakuta mchawi aliyesumbua kijiji, unakuta nao fisi hata 30. Na wale fisi wana gharama, kwa sababu mkia wake tu hata kwa mtu wa ulimwengu wa kimwili anayeutafuta, hata ukiupata kwa leo anaweza akakupa milioni 10. Wapo watu wa namna hiyo, na mimi walishawahi kunipata. Unaona? Kwa hiyo huyo fisi naye ana mambo yake makubwa katika ulimwengu wa giza na katika ulimwengu wa kimwili, na watu wanatamani sana wampate. Na niseme tu kwamba mimi nilishawahi, ninawajua na nilishawahi kuwa nao na mikia yao, na watu walishawahi kunipata hata hapo nyumbani Nyakato Mwanza, kipindi sasa bado ninaagua, na nikawaelekeza nikawapa na testi, lakini wakasema na wao kwamba kuna mzungu mmoja ametutuma ili tumtafute huyu, tutafute huyu mkia wa huyu fisi na manyoya yake. Kweli nilikuwa nayo na tukaelewana fedha, lakini sasa tatizo la yule mnyama kuchukua vitu vyake ni lazima huwa anadai sadaka. Unaona?
Manake unaweza ukaenda kukaona, kabla hujakaona akafa mtu nyumbani kwenu, kwa sababu hakawezi kakatoka bila kumwaga damu, na huwa hakuna sadaka tofauti na kupoteza maisha ya mtu. Unaona? Na hawa ninao wasema kwamba walikuja wakakaona, na baada ya kukaona waliporudi nyumbani walinipigia wao wenyewe simu kwamba mwanangu anaumwa sana, ila nilikuwa sijawapa masharti ya kwamba masharti ya hiki kitu ni lazima umwage damu. Kwa hiyo niseme tu kwamba hata kipindi mimi nafundishwa yale mambo, yule mzee wangu na yeye alishamwaga damu kwa ajili ya hayo mambo, alishapoteza watoto kwa ajili ya hayo mambo. Manake huwezi ukapewa uongozi kwa wachawi bila kuutolea sadaka. Na sadaka ya wale watu huwa wana miaka 5 wanahitaji kafara. Na kadiri ya vile utakavyokuwa unapewa uongozi ndivyo kadiri ya vile utakavyokuwa ukihitaji kuua watu ambao ni wa muhimu kwako. Na ninaweza tu nikazungumza kwamba ninakumbuka mtoto wake wa kwanza alimpoteza, ambao alikuwa anaitwa Kusekwa, na mtoto wake wa pili naye tena akampoteza. Kwa hiyo alijimalishia ule uongozi kwa ajili ya kutoa sadaka wanaye, na walikuwa wanaangaliwa wale watoto wa muhimu, unaona, ndio wanatolewa sadaka kwa ajili ya kupewa zaidi ile nguvu ya kichawi.
Nitaka kuuliza kwamba kuna vigezo vya aina gani ambavyo vinaruhusu mtu kuweza kupewa uchawi, kwamba mtu apewe uchawi, ili mtu apewe uchawi labda pengine kuna vigezo vyovyote ambavyo anatakiwa kuwa navyo, ambavyo sasa vinamruhusu kwamba sasa huyu anaweza akakubaliwa kwenye chama cha wachawi kuwa mchawi.
Hilo umeuliza swali zuri, alafu ningependa kusema kwamba mchawi hamwangalii mtu ambaye hana nyota yenye mvuto. Mchawi huwa anacheza na mtu mwenye nyota ya mvuto. Maanake mchawi asili yake, naweza nikasema tu wachawi ni maajenti wa shetani wakubwa. Maanake mtu kama huna kitu hawezi akahangaika nawe mchawi. Ila kama una kitu, cha kwanza huwa anaangalia nyota. Na anachokitafuta hasa hasa mchawi ni umiliki. Yaani umiliki wa maisha ya mwanadamu yoyote anayekaa katika dunia hii. Maisha yake yote anataka yamiliki wakiambatana na waganga wa kienyeji. Ila maisha yako yawe ya shida, utafute msaada kwao. Manake usitoke katika ufalume wao. Manake yani mchawi ni shetani aliyoko katika dunia, ambaye yeye kazi yake ni kuhakikisha mwanadamu anamweka kwenye ufalume ule. Unapozungumzia hata mizimu, mizimu na huu uchawi havipishani sana. Manake mtu anayepewa mizimu, anayejazwa yale maroho ya mamizimu, ndio yanampa kuwa mganga, kuwa mchawi. Na yale maroho huwa ni, tuseme tu huwa ni majini ya tabaka hiyo ambayo yalitolewa sadaka sana, na huwa yanatolewa mpaka leo hii sadaka. Manake yameimarishwa kwenye familia. Yaani familia hii Mungu wao ni huyu. Wanaaminishwa kuabudu kitu ambacho ni uchawi, au wanaaminishwa kuabudu kitu ambacho ni uganga. Ndio maana utakuta familia nyingi sana za Kisukuma wamevaa mabangili. Manake lile jini lilipotengenezwa kwenye ile familia, wakaliamini, wakalitolea sadaka, wakachinja ng'ombe, wakatengeneza makafara, wengine wakaua hata watoto wao kwa ajili ya ule mzimu. Kwa hiyo ule mzimu unashikilia maisha ya familia yote. Kwa kinachotokea, ule mzimu unapokosa nguvu au mtu akatokea labda ameokoka, huo unapata shida sana. Na ndio maana huwa kuna roho zinawasiliana na hawa wachawi za ile familia, inaanza kushambuliwa familia ile. Maana yake sasa wametaka kuhama ule ufalume, wametaka kuingia sehemu nyingine. Kwa hiyo mawasiliano ya zile roho, yale majini yanawasiliana na majini menzake. Haya majini yanakaa na wanadamu, kumbuke, na wanadamu ndio wanayaongoza na yanawaongoza na wanayatuma kufanya kazi. Kwa hiyo yanapoleta ripoti tofauti, Wanapanga mikakati ya kwamba ile familia inataka kutukimbia kwenye ufalume wetu, tufanyeje? Kwa hiyo lazima kuwe na mjadala wa kuirudisha familia ile nyuma. Aidha wakaona kwamba wametaka kushindwa, ile familia inataka kujinasua, lazima kutumwe roho za mauti ambao ni majini ya mauti. Kuta anatumiwa makata. Makata huwa anatumika sana kwenda kuua watu. Sasa unakuta lile jini linatumiwa sana kwa namna, ndio maana unakuta watu wamejinyonga tu, kwa sababu unakuta kuna ushindani fulani katika ile familia au katika ndoa fulani, labda watu wameoana tangu mababu zao walikuwa wanatoa sadaka tu kwa ile miungu. Ndio maana unakuta Wasukuma wengi, asilimia kubwa ni wavaa matendere, haya mabangili ya mkononi haya, kwa sababu ndivyo walivyovikuta vitu vinatumika. Na uchawi unaendana vile vile, mganga ni mchawi yule yule. Unapozungumzia habari za mganga, bila, yani ukiwa mganga ukashindwa kushirikiana na wachawi, hutadumu na uganga wako. Manake watajua hawa wachawi kwamba huyu anataka kutuzalilisha. Niseme tu kwamba ni vitu viko namna hiyo. Ilipofika 2004, nakumbuka ulikuwa ni mwezi wa kwanza, ilikuwa kama tarehe 2 hivi, ndipo sasa ilifika sehemu sasa mzee akaniita. Aliponiita kwanza aliniita usiku wa manane, tukaenda tukakutana nje hapo, tulikaa na fikiri tulikaa, ulikuwa ni usiku sana, kuta ameshaandaa kuna viti ambavyo ni vya ngozi ya ng'ombe, na kwa ameandaa vitu vingi. Kaamua sasa kunikalisha pale, akaanza sasa kunichanja. Na alipokuwa akinichanja, baadaye sasa kukawa kumetokea mtu ambao sasa nilikuwa nikienda kipindi sijapewa sasa ukubwa, nilikuwa nikienda kule Gamboshi, unamkuta yule mtu yuko ambaye ni kama bosi wao sasa mkuu, na matamko yake yalikuwa ni machache sana. Unakuta akiongea maneno mawili mtakuja mpaka mmalize kikao tena hajaongea. Na ndipo akaniita. Alipomaliza sasa kunichanja chale, nakumbuka nilichanjwa chale mbili tu hapa kwenye uso. Alipomaliza kunichanja zile chale, kwanza ufahamu ukabadilika tena. Nikawa ni mtu ambaye, kwa kusema tu kwamba nikawa ni mtu ambaye ni mkaidi sana, yani mkatili niseme kwamba ile roho ya huruma ikabadilishwa tena. Unaona, nikawa sina huruma na mwanadamu yoyote. Badala ya kuchanjwa pale, aliniita yule, kulikuwa na fimbo nilikuwa nayo, akanikabidhi fimbo. Ila ile fimbo ilikuwa ina mambo mengi. Ilikuwa na uwezo wa kubadilika ikawa nyoka, na ilikuwa na uwezo wa kubadilika ikawa mkanda na nikauvaa kwenye suruali, na ilikuwa na uwezo wa kubadilika ikawa kamba. Baada ya kunipa ile fimbo, nilimuuliza maswali mengi sana. Nakumbuka nimuuliza hii fimbo ina maana gani? Akawa ameniambia kwamba hii fimbo ni ukuu kulingana na kazi tuliyokupa na utendakazi wako uliokuwa nao. Kwa kweli mimi nilikuwa na juhudi za kuambia watu wajiunganishe na uchawi au na uganga. Juhudi yangu kubwa ilikuwa ni watu nikimkuta alishahangaika sana na maisha, na tulikuwa tukiwajua wale watu kwamba hao watu tumewapokonya nyota. Ukimkuta amehangaika sana na maisha, inabidi yani kama wahubiri wanavyohubiri kwamba wana ukimpokea Yesu hivi na hivi, ndivyo tulivyokuwa tukiwahubiri na sisi habari za shetani kwamba ukienda kwa fulani kuaguliwa, manake matatizo yako yataisha. Kumbe unajua kabisa siri kwamba akienda mahali pale ile kamba mtailegeza tu, lakini akishapata tena, manake mali unazompa anapozikusanya tayari tena zinachukuliwa zinapelekwa kule kutumika. Unaona, tuseme zinajenga dunia ile isiyoonekana. Manake kule ni matajiri sana, wakuta kuna kila kitu, kuna magari, majumba makubwa. Unaona, yani tuseme ulimwengu ule ungekuwa unafunuliwa, watu wangeshangaa wengi sana kwamba kumbe kuna dunia iliyo na watu matajiri bana. Basi ilipofika muda walipomaliza kunikabidhi ile fimbo, nikapewa pembe. Kuna pembe fulani walipomaliza kunipa ile pembe, ilikuwa ni ya kutamkia maneno.
Maana nataka niende sehemu fulani kuonana na mtu, yule mtu labda amekutumia jina lake, nataka niende kwenye mji wa mtu fulani bini fulani bini fulani. Kikubwa tulikuwa tunaangalia anapoandika jina aandike mpaka la babu yake. Manake mimi nikitaka kusafiri na chimbua mizimu ya babu yake. Manake hawa watu hawakuwa wamemjua Mungu, bado walikuwa wanamtumikia shetani yule yule. Unaona, kwa hiyo ile nguvu ilikuwa na uwezo, ile fimbo ilikuwa na uwezo, ile pembe ilikuwa na uwezo ule wa kwamba nitakapotamka na nikaituma itanisafirisha kwa muda mfupi sana mahali ninakohitaji kwenda. Baadaye sasa nikapewa, niseme nilipewa majini matatu. Jini la kwanza ilikuwa la utambuzi wa mimea, kwamba huu mmea nikiuchanganya na mmea huu inakuwa ni dawa ya kusaidia kitu fulani. Na jini la pili ni la utambuzi, hata kama mtu yuko Kenya, yuko wapi, akishanipigia simu naweza nikamwambia wewe unaitwa fulani bini fulani, uko mahali fulani na jina lako ni fulani. Na pepo la tatu ambao ni jini lilikuwa la kutamka kitu na kikatendeka kama nilivyokitamka. Aidha naweza nikakwambia ili kukutibia tatizo lako naomba milioni 1, na ukaituma bila kubisha, tena utatuma kwa kutetemeka. Manake linakuwa limekufunga kule, na lile jini la utambuzi lilikuwa likinionyesha kuwa huyu ana fedha au hana. Unaona, kama huna, maana yake sitakuomba kiwango ambacho huna. Nitakuomba kiwango ulichonacho, nikipenda kiisheko chote utakitoa tu. Unaona? Kwa hiyo ndivyo niliyokabidhiwa hayo, nikawa nayo.
Na haya ni tofauti na yale saba ya mwanzo, haya matatu.
Yaani ni tofauti tofauti. Haya saba ya mwanzo yenyewe yalikuwa na mambo mengine. La kwanza lilikuwa na mambo ya ulinzi. Yaani tuseme kwamba linakuonyesha kwamba kuna kitu fulani kinaweza kikatokea au kuna kitu fulani kinaweza kikaja. Na la pili ilikuwa ni kuimarisha ile kazi, utenda kazi, kwamba isifike sehemu kaingiliwa na mambo mengine ya kukukatisha tamaa na ile kazi kuendelea. Maana tuseme sasa ni kama ilikuwa limeteka ufahamu.
Na majina yake?
Naweza nikasema kwamba majini hasa ambayo yalikuwa yakitumika sana, kuna majini, tuseme majina yako aina nyingi, lakini jini ambalo lilikuwa likitumika hasa ni hili Maimuna. Maana yake tulikuwa tunaliita kama ni jini malikia, ndio lilikuwa limebeba sana majini mengine. Kulikuwepo Asumani, kuliko Subiati, yani kulikuwa kwa Asha, yalikuwepo majini mengi tu ambayo nimetaja tu baadhi hayo. Lakini majini yote yale yalikuwa yamebebwa. Na ukikuta, labda tu niseme kwamba ukikuta hata wenzetu hawa wanawasha sana udi, manake wanamwenzi Maimuna. Ni jini ambalo limebeba nafasi kubwa sana katika ulimwengu wa giza, na ni jini ambalo limebeba nafasi kubwa sana katika sehemu hiyo ninayoizungumza ya hao wenzetu. Yani limebeba sehemu kubwa sana. Ndio maana na linahitaji mara nyingi, asilimia kubwa li chakula cha lenyewe huwa ni udi. Kwa masaa yote linahitaji marashi. Na hiyo jini ufalume wake sasa lina yale majini. Ndio maana nikakwambia ufalume wa kwanza ulikuwa wa majini 7, lakini yalikuwa yakiongozwa na huyo. Haya majini matatu yalikuwa yakiongozwa na Asha. Unaona kuna ule ufalume ambao anasema haya majini ya utambuzi. Huyu ninapozungumza Maimuna, Maimuna ana uwezo wa kukupa kitu, na huyo huyo Maimuna anatuma ili jeshi lake. Naweza labda mtu uko kwenye misongo sana au anataka itumie nyota yako, naweza ukakuta limetumwa jini likaangusha hata pete mahali pale. Ile ukivaa tu ile pete tayari utakuwa umejiunganisha na ndoa ya kuzimu. Maana yake utakuwa unabeba mimba, unazaa na, yani unabebeshwa mimba na hayo majini au na wachawi, unazaa watoto kuzimu.
Manake yule atakayepewa yale majini ya namna hiyo kuyatumia, manake hata akikutana na mwanamke akamkataa, akiamua atembee naye atatembea naye tu, kwa sababu atamuingilia pasipo yeye kujua. Ndio maana kuna lugha nyingi ningependa kutumia, lakini tafasiri zake kwa Kiswahili siwezi kuzijua. Ndio Wasukuma wanasemaga kwamba leo nimeamka tu, yani nimeamka nimekuta nimeloana. Kumbe ametenda na yule mtu aliyemhitaji na akamkataa. Kwa hiyo anajikuta sasa ametenda naye pasipo kutegemea. Maana kuna kitu kilichotegwa njiani akakiokota akajikuta amejiunganisha na yule mtu. Unaona, wanayotumia sana ni hao majini ya huo ufalme. Kwa hiyo ndani ya hayo majini kuna majini mahaba. Jini mahaba nalo lina ufalme wake. Na lile jini mahaba asilimia kubwa huwa linakaa baharini, kwenye mamito. Yaani niseme tu kwamba ndio lina nguvu tena ya kucheza na ufahamu wa wanawake. Na hayo majini mara nyingi huwa wanapewa wanaume. Wanaume utakuta sasa tuseme kwamba nayo wameapa nafasi makubwa sana sehemu ya wenzetu hao, wameapa nafasi kubwa sana kwa sababu yale majini na yao na yenyewe vyakula vyao huwa yanapendelea sana udi. Kiangalia hata asilimia kubwa wavuvi tulipokuwa tukiwatibu, unamwambia usiponunua udi fulani huwezi ukapata samaki. Manake yamemiliki mpaka ziwa, yamemiliki mpaka bahari. Unakuta ni mengi na yana ufalume mkubwa. Kama ushawahi hata kusikia historia kwamba kuna meli, unakuta ni meli ya majini ikipita wanapata sana samaki. Ile meli ni mitandao tu ya wachawi. Kuna watu ambao wamekufa kwa miaka, wanaamua kutembezwa, kusafirishwa, kutolewa sehemu fulani, wanapelekwa sehemu fulani. Sasa kwa ufahamu wetu wa wanadamu ambao hatujui mambo yaliyoko kule, nakuta tunasema hiyo ni meli ya majini, ila huwa ni meli halisi ya wachawi ambao wanasafirisha watu kutoa huku wanapeleka sehemu nyingine. Na huo huo uchawi sawa, hata waseme majini, kwa sababu uchawi ni majini yale yale, uganga ni majini yale yale. Manake chanzo cha uchawi ni shetani yule yule, na chanzo cha uganga ni shetani yule yule. Kwa hiyo lakini hali halisi huwa ni watu ambao wamekufa kwa miaka, sasa wamezeeka, wanaamua kuhamishwa sehemu, kupelekwa sehemu nyingine, aidha kutupwa, manake hawana kazi, wanataka sasa walete wengine. Manake nimekwambia kila mwaka huwa kuna mikakati ya majina ya watu kuingizwa kule kwa ajili ya kufa, kwamba mwaka huu watoto wanatakiwa wafe kama ni milioni 1 Tanzania nzima, kama ni 500,000 Tanzania nzima. Kwa hiyo wanakuwa na orodha ya yale majina kwamba siku fulani fulani anakufa. Kwa hiyo kabla, yani mtu anachukuliwa mchana, sherehe zinafanyika usiku. Kwa hiyo nilipomaliza kukabidhiwa mie huo mwaka 2004, niliamua kwenda Dar es Salaam. Nilienda Dar es Salaam maeneo yanaitwa Bagamoyo. Nilikaa Bagamoyo, kuna sehemu moja inaitwa Mkwajuni, barabara la kuelekea Tanga, kuna ubao umeandikwa Sadani pale Mkwajuni. Nikaa pale kwa mzee mmoja anaitwa Mzee Sudi. Nilipokaa pale, nisema alishawahi kuwa mwenyekiti wa mahali pale, na yeye wanapenda sana mambo ya kuaguliwa guliwa haya.
Alikuwa ni mwenyekiti wa wachawi au wa mtaa.
Wa kijiji, yani wa mtaa ule. Amekaa kwenye uongozi tuseme miaka 10. Kiuwezo wa kifedha alikuwa nao, aliniita pale akanipa chumba. Lengo hasa ilikuwa kwenda kumtengenezea mambo yake, maanake alikuwa na ugomvi mkubwa sana na diwani wa eneo lile. Baada ya kuniita kule, mimi nilifurahia maisha ya kule. Baadaye nikakutana na Wahindi walikuwa Kariakoo pale Dar es Salaam. Mmoja ambaye alinipa nyumba yeye ya kuishi, alikuwa anaitwa Jafaeli. Nadhani hata mpaka leo yuko pale Kariakoo. Alikuwa na cheo kwenye serikali, ila sikumuuliza kiundani zaidi. Basi niliendelea kutengeneza mambo yao hapo. Kikubwa huyo alikuwa anahitaji mapatano, maana alikuwa ametishiana mpaka maisha ya kuuana. Kweli nilikaa mahali pale nikaendesha kazi zangu, watu wengi sana. Niseme kwamba ule ulimwengu kuna shauku ya watu wengi sana kutengenezewa mambo yao. Niliagua sana pale, Lakini lengo hasa tulipokuwa hata nikiagua kule, ni lazima niwasiliane na wenzangu huku usiku. Manake nilipopewa cheo kile tayari nikapewa na ukubwa. Lakini kilicho ni kosti, nisema kwamba kilicho kosti maisha yangu, manake kipindi napewa ukubwa sikuambiwa chochote na mzee wangu kwamba kutahitajika kitu fulani. Nimeendelea kuishi hivyo. Sisi tulikuwa tumezaliwa wanaume wawili kwenye tumbo la mama yetu. Baadaye kakaangu akawa amefariki. Baada ya kufariki nikajaribu kufuatilia sana, lakini baada ya kufuatilia sana na nilimhoji sana yule mzee, bado naendelea sasa na ile kazi. Kaniambia, bana, ulifikiri kazi tuliyokupa ni ya kutengeneza hii, ni ya kuishi hivyo hivyo, lazima uitolee sadaka. Nikajaribu kuwauliza kwamba kwa nini mmefanya hivi bila mimi kuniambia. Kwa kweli ile iliniumiza sana katika maisha yangu, iliniumiza sana. Na alikofia na yeye alikuwa anakaa kule kule Dar es Salaam Bagamoyo. Wakawa wameniambia kwamba lazima kitendo hiki kitokee na kimeshamaliza kutokea. Tumekupima imani yako tukaona usingekubali kufanya jambo kama hili, ila tumeamua tulifanye. Kwa kweli nilibaki kama mwezi mzima sifanyi kazi, alafu nimefadhaika sana. Sasa kukaanza vitisho sasa, usipofanya hii kazi na we maisha yako yatakuwa hatihati.
Naam, ndiposa tunatamatika katika sehemu hii ya pili ya simulizi yake Bwana Elias kwa kile ulichokisikia akisimulia hii leo. Lakini bado tungali tunahitaji kujua ni kitu gani kiliendelea, hasa baada ya ndugu zake wawili kutolewa kafara. Wao wanaita kuwa ni sadaka, pasi na yeye Bwana Elias kufahamu. Na baada ya Bwana Elias kufahamu jambo hilo, akatia mgomo kuendelea na kazi ya uganga, ingawa walianza kumtishia kuwa kama hatoendelea kufanya kazi hiyo basi maisha yake yangekuwa hatarini. Je, ataachana na uchawi ama hatima yake ni ipi? Ni sehemu ya tatu inayofuata ikiwa na majibu ya maswali haya. Usikose kuungana nami wakati ujao kujua yote haya. Mimi ni Bosco Robert. Unaweza pia kuwasiliana nami msikilizaji, ikiwa una simulizi ama vinginevyo, kupitia nambari yangu ya simu ya mkononi ukianza na 255 744 937 836 au katika mitandao ya kijamii kwa jina la Bosco Robert. Tukutane wakati mwingine.